Tumekuja hapa Rumakali kwa ajili ya kuangalia mradi wetu huu wa maji. Mradi huu kama mnavyofahamu uliwahi kubuniwa miaka mingi iliyopita toka mwaka 1975 na upembuzi wake wa mwanzo usanifu ulifanyika mwaka 1998, lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuelekeza kuwa tuongeze vyanzo vya umeme kwenye nchi hii. Pamoja na uwepo wa bwawa la Mwalimu Nyerere, maendeleo makubwa ya wananchi yanayotokea yatahitaji umeme mwingi zaidi huko tuendako, na ni lazima tujiandae sasa kwa ajili ya miaka inayokuja kwa kujenga vyanzo vingi zaidi. Chanzo kikubwa kimojawapo ni hiki hapa cha hapa Rumakali. Tunafurahi kwamba upembuzi yakinifu umekamilika mwaka 2022 na sasa tunakwenda kwenye hatua ya kutafuta mjenzi, na mjenzi tutampata kwa njia ya ushindani wa tenda. Tunao vile vile mradi wa Ruhudji ambao utakuwa unazalisha megawatts 358. Ni mradi mkubwa, lakini huu utakuwa unazalisha megawatts 222. Wito wangu kwa Watanzania na hasa wananchi wa Makete, tuyatunze mazingira ili mazingira haya tupatie maji ya kutosha kwa ajili ya kuzalisha umeme. Na tunataka tuangalie na vyanzo vingine vile vile. Kama mnavyofahamu, tumekuwa tukitegemea vyanzo viwili vya umeme peke yake hapa nchini, umeme wa maji pamoja na umeme wa gesi. Sasa tunataka tuongeze na vyanzo vingine, upepo. Kule Makambako kuna mradi mkubwa wa umeme ambao utakuwa unazalisha megawatts karibu 600, na wenyewe tunaupa msukumo mkubwa uweze kukamilika, uanze kufanyiwa kazi. Lakini mtaona tuna miradi ya sola, miradi ya jua ambayo na yenyewe tumeanza kuifanyia kazi. Kule Kishapu tunajenga mradi mwingine, tumeanza na megawatts 50, baadaye tutaongeza megawatts 100 ili mradi mzima upate megawatts 150. Nia yetu ni kuwapatia Watanzania umeme, na kadhia ambayo tumeipitia hapa na ambayo imekuwa ikijirudia kila baada ya kipindi fulani kwenye nchi yetu, basi tuitafutie suluhu ya kudumu kwa muda mrefu kwa kuwapatia Watanzania umeme unaotokana na vyanzo vingi tofauti tofauti. Hata kukitokea tatizo kwenye chanzo kimoja, basi chanzo kingine kiweze kuwapatia umeme wa Tanzania.
Tumefanya mambo makubwa mawili. Moja, tumebadilisha kikao cha bodi ya barabara kuwa kikao cha bodi ya miundombinu, ambayo wakati wa kile kikao kabla ya kikao cha RCC tunajadili miundombinu ya maji, umeme, barabara, lakini pia simu. Kwa nini? Kwa sababu tunaona mradi kama huu. Ukija kwenye mradi maji yapo, sio shida. Changamoto yake ni kwamba barabara haifikiki hapa. Kwa kwenye kikao kile ambacho tumebadilisha kwamba kutoka kikao cha barabara kwa kikao cha miundombinu, maana yake changamoto zote za kimiundombinu zinajadiliwa kwenye kikao kile. Kwa sisi kama mkoa wa Njombe tulikubaliana kwenye RCC kwamba tutakuwa na kikao cha miundombinu ambapo miundombinu yote ya barabara, maji, simu na umeme itajadiliwa ili iweze kuzungumza kwa pamoja na kuweza kutatua changamoto za pamoja. Mradi kama mnaoona hapa nyuma ni mradi wa maji, lakini wakati wa utekelezaji wake utakutana na changamoto ya watu wa barabara. Wakati wa utekelezaji wake utakutana na watu wa changamoto ya maji, wanakuambia kuna mabomba yamepita. Wakati wa utekelezaji wake utakutana na watu wa simu, wanakuambia kuna mkongo wa taifa umepita katika kutekeleza. Sasa zile changamoto ni lazima muwe na kikao cha pamoja ambacho mnazungumza kwa pamoja ili kuweza kuondokana nazo, ili kurahisisha utatuzi na utekelezaji wa mradi husika, ambayo inakuwa ni one stop solution, baadaye one stop center, ambapo vitu vyote vina stop hapo. Kwa kikao cha miundombinu kitajibu kwa haraka sana utekelezaji wa mradi huu. Lakini la pili, sisi kama mkoa kupitia RCC tumezielekeza mamlaka za serikali za mitaa kuweza kuweka mkazo kwenye sheria za utunzaji wa mazingira, hususan kwenye vyanzo vyote vya maji na hasa vyanzo ambavyo tunaenda kuongeza thamani ya maji yake kutupatia umeme. Aina gani ya miti ipandwe, hata kama ni baada ya mita 60, ni miti gani rafiki wa vyanzo vya maji ipandwe, ni shughuli gani za kijamii zisifanyike baada ya mita 60 ambazo zinaweza kaathiri safari ndefu ya uwepo wa miradi, kwa sababu maji unayo, utasema mita 60 sawa, lakini lazima ujue sasa mita 60 ambazo za watu kwenda kwenye maji ya kunywa na mita 60 ambazo kuweka matilioni ya pesa hapa ili mradi utekelezeke, ni lazima tuangalie jambo hilo kwenye upana. Kwa hiyo tumeagiza mamlaka za serikali za mitaa, halmashauri zetu wapitie sheria za vijiji, sheria ndogo ndogo ambazo zitalinda vyanzo vya maji kwenye athari za kimazingira, ili pesa zitakazowekwa hapa, mvua zinazonyesha, maji yaweze kupatikana na mradi uweze kuishi au uweze kuwa sustainable.
Kwa serikali kitakuwa kina tija. Barabara lazima iende kwa wananchi. Ikipita polini hiyo sio barabara tena. Tunahitaji iende kwa wananchi. Kwa hiyo tumaini letu ni kwamba ili tuta litakalojengwa na watu wa TANESCO wanatusikia hapa, ni kwamba litabeba pia barabara kuelekea Mbeya, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatoa mkandarasi, yuko site na ameshatoa bilioni 78.
Ivae ukae karibu, ivae wewe ukae karibu.
Tayari mkandarasi ameshalipwa, anaendelea na ujenzi wa barabara. Lakini zaidi ya hapo, tunaishukuru serikali Hapa tulipokatisha kuja huku kuna barabara inaelekea Kyela, ama inaelekea Lufilyo. Huu mradi power plant yake inaenda kwa mbunge wa Busokelo Mheshimiwa Mwakibete, ni pale chini. Kwa sasa tuliona kuzunguka kwenda Mbeya ni changamoto. Hapa ni chini ya kilomita 15 kufika hapa, lakini ukizunguka kule ni zaidi ya kilomita 140. Kwa hiyo serikali imeshaanza kupasua barabara hii kuelekea Lufilyo. Tunaiomba serikali iongeze nguvu.